Haya, naitwa Bwana Hamisi Adamu Amer, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tumetoka Zanzibar ujumbe wa watu mimi naibu katibu mkuu na wakurugenzi wawili na maofisa kutoka idara ya elimu mbadala, kutoka idara ya elimu sekondari, mamlaka ya mafunzo ya amali. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia ufundishaji katika na miundo mbinu katika vituo vyote vya FDC, Folk Development Centers, yani vituo vya wananchi, vituo vya maendeleo ya wananchi, ambapo huko wananchi wanapewa mafunzo mbalimbali ya ufundi, yani skills wanapewa. Tumekuja kuangalia ili na sisi tuweze kujua kitu gani tunaweza kuingiza katika mifumo yetu ya elimu, kwa sababu na sisi tunavyo vituo ambavyo vinatoa skills, tunaita vituo vya mafunzo ya amali. Tuna vituo vya elimu mbadala ya Rahaleo pale na Wingwi Pemba, vinatoa mafunzo kwa vijana. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kitu gani kipo hapa kinatolewa, ili na sisi tuweze kuchukua kule, tuweze kujifunza, kuisaidia jamii zaidi, kuwasaidia wananchi. Tunaishukuru serikali huku zaidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufacilitate hivi vituo. Tumeambiwa kwamba kumetoa fund nyingi sana, tumeona kuna majengo mengi mapya, kuna vifaa vingi sana vimeingizwa katika majengo haya. Wanafunzi wanajifunza na wote wanafunzi wanatoa maelezo kama walimu kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa hawa vijana ambao takriban walikuwa wameshapoteza mwelekeo wa maisha yao, kwa sababu wengi ni wale ambao wamefeli katika ule mfumo rasmi wa elimu, tunasema wamefeli, hawakufanikiwa kuendelea, wameshindwa kupata zile marks, alama ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo wakawekwa pembeni na mfumo wa elimu. Lakini kwa ukweli ni kwamba bado wana uwezo, kwa sababu wamekuja hapa wanaeleza kama walimu ambao wamechukua fani ya ufundi wa magari, wanaelezea ufundi wao, skills zao walizopata katika magari kama walimu kabisa, na wanaweza kudictate tatizo ambalo limo katika gari inapowajia tu, wanaochukua ufundi wa kuna wengine wanatengeneza mipira kabisa, mipira ambayo ni quality kwa mujibu wa maelezo, inaweza kuchezewa katika viwanja vyovyote vile, sio viwanja vile ambavyo ni artificial, viwanja hata vyenye mavumbi na kokoto, mipira hiyo iko imara katika kutengenezwa, inatengenezwa kwa mikono hapa hapa katika chuo hichi cha Kigamboni. Kwa hiyo wana skill nyingi ambazo tunaweza kujifunza, na tukiangalia zaidi sasa hivi katika mitaala yetu ya sekondari ambayo na Zanzibar tunafuata elimu ya sekondari, tunafuata katika mtaala huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, masuala ya ufundi yameingizwa katika elimu ya sekondari. Kuanzia kidato cha kwanza mwakani, wanafunzi wanatakiwa kujifunza masuala ya ufundi, yani skill, tunasema mkondo wa amali. Kuna mkondo wa jumla na mkondo wa amali. Katika mkondo wa amali wanafunzi watakuwa wanapata skill mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa skill ambazo wanafunzi tayari kuna mwelekeo, kuna ujuzi, yani kuna wataalamu ambao wanawafundisha watoto wakitoka, sio wakitoka, kabla hawajatoka taaluma ile wanaweza kuitumia. Kwa sababu anapofundishwa umeme, akirudi nyumbani umeme upo, limetokezea tatizo, manake anaweza kutumia ile mafunzo anayopata, hasubiri kumaliza mafunzo. Akifundishwa mpira, manake mpira kutengeneza mpira, mipira inatumika all time, manake hasubiri mpaka mafunzo yamalizike, amalize kidato cha 4 ndo aweze kutumia ile taaluma anayopata. Kwa hiyo ni jambo zuri sana linafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, na sisi serikali ya Zanzibar tunavyo vituo vinafanya kazi vizuri, lakini kuna mambo hayo mengine ambayo tunasema tumejifunza hapa na tutayachukua, tutakwenda kuyafanyia kazi kule. Nitoe wito kwa jamii ambayo inazunguka vituo hivi, hata ambao wako mbali, kwa sababu wanadakhalia, wana boarding hapa zipo, wananchi wajiunge na hivi vituo ili waweze kupata skills, kwa sababu kuna vijana ambao wamekosa masomo, wamepata ujauzito, imekuwa ni vigumu kuendelea na masomo kutokana na challenge ambazo wanazo, wana watoto wengine wana maisha magumu, lakini hapa wote wanachukuliwa. Kuna mpaka daycare, wenye watoto wao hapa wanaweka daycare, mama anasoma, kwa hiyo wanakuwa maisha yanaendelea, jamii inasaidiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mtoto yule na mama yake ukimuacha unatengeneza tatizo kubwa sana katika jamii. Lakini kinyume chake ukimchukua hapa, ukimjengea mwelekeo wa maisha yake, maanake unaisaidia jamii yote. Kwa hiyo ni jambo vizuri wananchi watumie hivi vituo, na tunategemea na sisi Zanzibar tutaviendeleza zaidi vile ambavyo vipo kule. Nashukuru sana, asante sana.
Al-Silima ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ya Zanzibar. Leo ni miongoni mwa timu tulokuja kufanya kutembelea vituo vya maendeleo vya wananchi FDC, na tumeanza hichi kimoja, baada ya ziara yetu itakwenda mpaka Mafia.
Lakini Kilwa, lakini tumefaidika katika ziara hii kwa sababu tumeona kitu kipya ambacho katika mfumo wetu wa mafunzo kule hakikuwepo. Mfumo wetu wa mafunzo zaidi uko academic, yani uko kitaaluma zaidi. Na tumeona vyuo hivi kwamba vinachukua vijana kwa lengo la kujipatia ujuzi na kwenda kufanya kazi zaidi, kulikoni ile kusema kwamba akimaliza hapa labda aende akaendelee na masomo ya aina gani ya kidiploma au vitu gani kama hivyo. Wapo wengine ambao wanawezeshwa kurudia mitihani yao form 4 na wale wakifaulu ndio wataweza kwenda kuendelea na diploma, lakini wengi wao tumeona kwamba wanapatiwa ule ujuzi stahiki wa kuweza kutumia katika jamii yetu inayotuzunguka. Na ukiangalia kifani zilizokuwepo hazina tofauti na zile ambazo ziko hata kule kwetu Zanzibar, isipokuwa hapa zipo 5, sisi tuna mpaka 21 na kuendelea, lakini kwa kile chache zilizokuwepo hapa naona kwamba wanafanya vizuri, ingawa pengine workshop zinahitaji kuimarishwa zaidi, kwa sababu tunaelewa mafunzo haya yanaendana na vitendo, na vitendo ina maana lazima kila siku pawe pana kazi. Sasa kama kwa fani za magari inakuwa afadhali kwa sababu hakuna consumable material nyingi inayotumika, lakini ukienda pengine kama fani za ushoni au welding itahitajika kwamba vile vitendea kazi viweze kuongezeka zaidi, kwa sababu ili kila siku vijana wanatengeneza mageti, wanatengeneza madirisha ya nondo, wanatengeneza milango zile frame. Kwa hivyo utakuta kwamba gharama ni kubwa sana, na bila shaka pengine jamii nayo inaweza kuchangia, zile taasisi zinazoweza kusaidia katika community kama hizi ziweze kuwachangia au kuwapatia kazi za vitendo kwenye nyumba zao, ili ziwe zinakuja hapa wanafunzi wale vijana waweze kupata mazoezi ya kina zaidi. Lakini lile lengo hasa la kuanzishwa hivi vyuo ni zuri, kwa sababu lengo ni kuona kwamba vijana wanapata bila kujali elimu yao waliokuwa nayo, kwamba lazima waweze kupata ujuzi wa aina hii. Sasa vile vyuo vya kielimu utakuta kwamba walomaliza form 4 ndio waje wajiunge hapa, na pengine ukitaka kwenda kupata ujuzi katika vyuo vile kama tulivyokuwa nao sasa hivi VETA, kama uko chini ya form 4 au form 2 utakuta kwamba utapata katika kiwango pengine short course au vitu kama hivyo. Lakini hapa ina maana unaweza ukasoma mwaka mmoja, miaka miwili, na pengine hata hujafika sekondari, au hata kama umefika sekondari lakini hujafika form 4, na unaweza ukapata ule ujuzi sambamba na wale wengine waliokuweko kule. Kwa hivyo ni mfumo ambao shirikishi, ni mfumo uliokuwa mzuri, mimi mwenyewe kwamba umenifurahisha, na tutaweza kuangalia jinsi gani tutakavyoweza kuanzisha kwa yale maeneo yaliyokuwa mbali na miji kwa kule Zanzibar, kwa sababu yapo maeneo ambayo hayajafikiwa kielimu, na pengine wale vijana wake kuweza mpaka kufikia katika miji, yani mjini kule kwenyewe inakuwa shida, hawezi kuafford vitu hivi watu wa vijijini. Lakini vivyo vikifika kama kule, basi inakuwa ni vizuri sana. Wala sio lazima kwamba fani nyingi kama zile 20 zilizokuwa kwenye chuo kimoja zilizokuwa mjini, lakini kule ni kwamba kwenda kuweka aina ya ujuzi ambao utakuwa unahitajika katika lile eneo husika, kama ujuzi wa aina moja au mbili tatu, na ukaweza kuweka kitu wakawa wanapata, wanajifunza na wanafanya kazi mitaani. Kwa hivyo tutakuwa tumeweza kuwasaidia vizuri.
Majidi Mjengwa ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la KARIBUTANZANIAORGANIZATION, kwa kifupi KTO. Sisi wa KTO tunafanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi vipatavyo 54 na viko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa huku bara. Hivyo basi tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Elimu. Tuna program tatu ambazo tunashirikiana na Wizara ya Elimu. Mojawapo ni elimu haina mwisho yenye kuwalenga wanawake vijana waliokatishwa masomo kutokana na sababu mbalimbali, inawezekana ikawa ujauzito, ndoa za utotoni au hata ufukara. Lakini programu yetu ya pili inahusiana na ECD kwa maana ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo hii ni program inalenga kwenye kutoa mafunzo ya ualimu wa chekechea, daycare centers. Tuna uhaba mkubwa wa watu wenye weledi kwenye eneo hilo na tunajua wote changamoto za malezi kwa sasa hivi. Kwa hiyo vyuo hivi 10 na sasa vimeongezeka vitano, 15 vinatoa mafunzo hayo Ambayo yanawafanya vijana wa kiume na wa kike kwenda kufanya kazi wakihitimu kwenye vituo vya kulea watoto kwa maana daycare centers. Ya tatu, programu yetu ni Mpira Fursa yenye kulenga maendeleo la soka la wanawake, lakini sasa tunakwenda kwenye soka la wanaume pia, kwenye ukocha, urefarii na hata kucheza mpira wenyewe wa miguu kwenye vyuo vyote 54 vya maendeleo ya wananchi. Sasa tukiwa hapa Kigamboni ni kufuatia ujio wa wageni kutoka Zanzibar, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali wakiongozwa na naibu katibu mkuu Dr. Mwanahamisi Adam Amil. Yeye ameongoza wenzake maafisa sita wengine kutoka idara mbalimbali muhimu zenye kuhusiana na elimu, wako hapa kwa ziara ya siku 4. Wameanza jana katika ukumbi wa KTO kukiwa na semina pamoja juu ya uelewa wa falsafa ya elimu ya watu wazima na vyuo vya maendeleo ya wananchi, na leo tuko Kigamboni. Wamejionea mengi kama walivyosema wenyewe, ni kutokana na yale ambayo pengine yana utofauti, lakini pengine ambayo hata sisi wa huku bara kutokana na maelezo ya wageni wetu kuna ya kujifunza pia katika Zanzibar. Hivyo basi wametoa hata mwaliko wa nafasi ya wa huku kufika huko nako wakajionea. Tukitoka hapa Kigamboni tutakwenda Kilwa Masoko, kuna chuo kingine cha maendeleo ya wananchi. Vyote hivi viko katika ukanda wa Pwani, nako huko watakuwa na ya kujionea na kujifunza katika chuo cha maendeleo ya wananchi Kilwa Masoko. Na wakati wa kurudi sasa siku ya Alhamisi tutapita Ikwiriri, chuo cha maendeleo ya wananchi Ikwiriri katika Rufiji. Hicho ndio itakuwa kituo cha mwisho kabla ya kurudi Zanzibar kwa wageni wetu. Lakini moja ya maingizo ya ziara hii ni utalii wa ndani. Wakiwa Kilwa Masoko watafika pia Kilwa Kisiwani. Kilwa Kisiwani maarufu kihistoria, ni mji mkongwe kabisa, kuna msikiti wa kale, kuna gereza la tangu Wareno na mengine mengi ya kuvutia ambayo wenzetu wa Zanzibar tunaamini nayo watakuwa na kuvutia kwao, pamoja na kwamba Zanzibar ni maarufu duniani kwa vivutio vya utalii.